Matajiri wa jiji la Dar es Salaam, tusubiri tuangalie watatuletea surprise ipi nyingine. Zimekuwa ni surprise za back to back. Ibenge hakuna mtu ambaye pengine alikuwa anadhania anaweza akajiunga na Azam. Haya, yuko. Tayari tumemwona Aishi Manula. Hizi ni kati ya surprise kubwa ambazo Azam FC wanazifanya. Bado inaonekana Azam this time wako serious sana na msimu unaokuja, kwa sababu hata kits za msimu unaokuja wameshazi release. Hao jamaa wako serious sana this season.
Kabla hawajaanza msimu wote Azam wanaonekana wako serious sana.
Misimu yote.
Yeah.
Eh.
Always
Msimu huu zaidi.
Msimu we.
Ujue kuna ile
hivi
Msimu huu mbona cha
wanasemaga Azam
unajua
mtoto hii?
Good.
nilikuwa nasikiliza hapa, hakuna unavyotumia pesa nyingi, Yanga, Simba, Azam na hata Singida. Kwa mfano Azam, Ibenge inabidi awe dominant wa game. Hakuna mtu anayetumia hela nyingi akakubali sasa hivi timu yake icheze kama Jose Mourinho. Kila mtu anataka timu kwanza iongoze kwa possession, creating chances, shot on target na hata off target iko pale. Kinachomkabili bwana Ibenge ni kuifunga Prisons, kuifunga Coast, kuifunga Mtibwa.
Ibenge.
Azam ndo anakwama hapo. Kwa sababu unaweza ukamfunga Yanga. Azam amemfunga Yanga last season. Timu kubwa ziko mbili ambazo kiukweli zina pointi 12 tu.
Simba na Yanga.
Kwako wewe. Yanga achukue ubingwa kwa kumfunga Simba wala kwa kumfunga Azam. Yeye atakusanya pointi kokote, Sokoine, Tabora, wapi. Na Yanga akifungwa kama alifungwa na Tabora ni habari kubwa sana. Simba akidraw kama alivyodraw na Coast Union
Fountain.
Au futa.
ni habari kubwa mno hapa mjini. Azam akidraw sio habari, akifungwa sio habari.
Sio habari.
Sasa Azam anaweza akafungwa na Yanga na Simba na akachukua bingwa kama unakusanya pointi home and away,
Huku kwingine. Yes. Niliwahi kuaibia hiyo siri misimu miwili iliyopita.
home and away. Sasa hapo ndipo
Hiyo mkongwe saizi uchukue ubingwa.
ndio wanasemaje? Of course, kwa sababu hata na Yanga na Simba nao wanaharibikiwa. Ila kwani Yanga si
Yaani kwenye ligi yetu ukifungwa mechi 4 huwi
Ndio.
ndio wanasemaje?
bingwa.
Sasa inategemea na watu wengine wanakusaidia vipi. Unaweza ukafungwa mechi 4 na usitoe sare ujue ukachukua ubingwa.